Jamani, huyu dada anaomba ushauri. Ana bwana yake ambaye ana pesa, yani ni ana pesa, ana pesa na ana maisha mazuri. Na katika story story, huyu kaka alimwambia huyu dada kwamba ameshaikuwa na wanawake wengi, lakini wanawake wana tamaa, sijui wanawake wana nini hivyo. Kwa hiyo yani anakwambia mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu, nitakupa maisha, nitakupa kila kitu. Kwa maelezo ya huyu dada, kashanunuliwa kiwanja, hati ina jina lake, kashaanza kujengewa, sio kujengewa kajumba, ni apartments za wapangaji. Huyo kaka anajenga, sijui unanielewa vizuri. Huyu kaka anamwambia ameshamwambia kabisa huyu dada kwamba mimi sitaki kuzaa, sitaki kuzaa, yani sitaki uzae, sitaki ufanye nini. Na huyu dada anakuambia alicho notice ni kwamba hatumii uzazi wa mpango, hatumii chochote, lakini hajawahi kubeba mimba. Kuna kipindi tu anajisikia labda kichefuchefu, mara miguu imevimba, maziwa yanauma nini, anafikiria kwamba ana mimba, akienda kupima hola hakutani na mimba. Anamwambia kaka, anamwambia mimi najua mimi sitaki mtoto kwa sasa hivi, sitaki mtoto. Kwa hiyo hata usipobeba mimba kwangu mimi naona ni faida, kwa sababu mimi sitaki mtoto. My friend, huyo mwanaume ufikiri kwamba anakula watoto wako? Basi nakwambia dada kaka, dada kang'ang'ana, dada yuko hapo anajengewa apartment. Sasa kilichomfanya dada aje aombe ushauri ni kwamba pamoja na maisha mazuri anayoishi, huyu baba ana mganga ambao huyo mganga anakujaga hapo nyumbani kuja kuwanga, kuja kufanyia vitu vyake, anakuja kuwangia magari, anakuja kuwangia nyumba, anachimbia vitu hivyo. Na huyu kaka kwa maelezo dada anasema kwamba yani dada huyu kaka anamwambia nimekuamini ndio maana nakuonyesha huyu mganga. Sasa juzi huyu kaka kaja akamwambia huyu dada kwamba unajua mganga wangu kashakuona, upo kwenye maisha yangu, mambo yanaenda vizuri, nyota yako ni nzuri, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mganga ameniambia twende mimi na wewe, twende tukaunganishwe kiroho, kimwili, kiakili, nenda akachukue nyota yako. Kwa hiyo ndo anaomba ushauri. Na huyu kaka sio kwamba kamuomba, kamwambia tutaenda kwa mganga. Yani najiandaa hapa, kuna vitu naandaa kwa sababu kuna vitu nimeambiwa nibebe kwa ajili ya kwenda kufanya huo muunganiko wa kiroho, kimwili na kiakili, kwenda kuchukua nyota yako. Tutafanya nini? Tutaenda. Kwa hiyo ndo kampanga kiakili, kampanga kisaikolojia, anamwambia tutaenda kule kwa sababu unajua mimi na wewe ni mwili mmoja, hizi mali nimezipata kwa njia hii, na kwa sababu nishaanza kukujengea, nishakununulia gari, nishakupa maisha, nataka nikuoe, ushaingia kwenye maisha yangu, kwa hiyo inabidi twende kule ukazindikwe ili maisha yangu mimi na wewe yawe bulbul. Ndio anaomba ushauri, jamani, afanye nini, aende? Mimi nimemuuliza huyu dada, wewe unataka kwenda, hutaki kwenda? Anasema dada, mimi nataka kwenda lakini sina uhakika nachoenda kukifanya. Una uhakika nachoenda kukifanya dada? Hujui kwamba unaenda kuchukuliwa nyota? Na ukirudi ujue wewe ni mzima. Mimi nilichomwambia tu hakikisha kama unataka kwenda, kwa sababu huyu anavyoonekana kanogewa, maisha yake mazuri, kanogewa, kashapewa nyumba, kashapewa gari hivyo. Kwanza aliposisitiza kwamba sijui kadi ya gari nimepewa, sijui hati ya nyumba nimepewa, sina uhakika. Maana najua alijua kabisa kwamba nitamuuliza kuhusu hati ya nyumba, sijui kama hivyo vitu kapewa. Sijui unanielewa vizuri, lakini ndio hivyo. Nimemwambia siku unayoenda uko unapoenda, kwa sababu unavyoonekana wewe unataka kwenda, hakikisha ndugu zako wanajua unapoenda. Tumia location ndugu zako wajue unapoenda, la sivyo binti kitakuramba, utapotea. Na hata huyu baba kama kapata hizo mali huko ashindi kukuulia huko huko, akawapumbaza ndugu zako kama hawaombi, kama hawana mganga wa uhakika, akawapumbaza akili wasikae wakakuulizia wala akajua ulipoenda. My friend, dada anaomba ushauri, mimi nishamchamba, naombeni msaidie kumchamba, mnisaidieni kumshauri, mtajua cha kumwambia. Lakini mabinti, nengenekeni, jiingizeni kwenye maagano ya watu msioyajua, kitawakuta. Chezeni mnapocheza sasa hivi, fainali uzeeni. Mtakapokuja kuachwa nao mabwana na nyota zenu zishachukuliwa, destiny zenu zishachukuliwa, mambo yatakuja hayaendi mpaka kwa waganga, mkiambiwa, mkienda mtaambiwa nyota haziendi. Nengenekeni, fainali mtakuja kuiona uzeeni, mtakuja kukosa hata wa kuwachekea hizo mali. Ngoja nisimchambe sana ili wengine wakaogopa kuja kuniomba ushauri bure. Naombeni mumshauri huyo binti.